Kona 10. Hivyo kona nazo mwamuzi kakataa kutoa. We nakuuliza, kona alikataa mwamuzi kuwapa au aliwapa? Aliwapa. Sasa kwa nini wasifunge hata goli za kona? Sasa hivi vitu msiwe mnajitengenezea. Angalieni uhalisia wa jambo. Robertinho hii ndio sera yake, sio hapa. Nikukumbushe, labda uliwaona we dadi tulipokwenda kucheza nao kule. Wale ni mabingwa, walikuwa ni mabingwa nini? Wa Afrika, watetezi. Matokeo yake kule akafanyaje? Akasema anakwenda kucheza mechi ya kimkakati. Dakika 90 ulimi huu.
Mtitu ulicheza mechi ya kimkakati dhidi ya mtani wako.
Ndio Robertinho ya sera yake hiyo.
Sasa Wydad si
Sio kwa yule tu. Tumekwenda we si wa kucheza na we dadi katika dakika 90 bila goli. Hivi kweli na kuingia akilini?
alifunga goli
Alifunga goli zikawa ngapi ngapi?
1-0 ilisha. Mbona jitoa fahamu?
Kwa hiyo tulikwenda kwenye penalty kwa sababu ya nini? Kama yeye alifunga goli 1-0. Maana hii ndio akili ya watu wa Yanga. Wao hapa wanakataa kwamba penalty sio goli. Wao walivyokwenda Algeria walifunga goli la aina gani? Wewe rudisha kwanza unijibu. Walifunga goli la aina gani?
Tuta.
Baadaye wakawa wanadai wao wapewe nini? Wao wamefunga goli la tuta, alafu wakawa wanadai wao ndio walioshinda mechi wapewe ubingwa. Hivi kweli inakuingia akilini? Alafu useme kwamba goli la tuta sio goli. Hawa wamezoea kufungwa nyingi. Yaani wanapokutana na Simba wakati mwingine wanapenda kufungwa nyingi, ndio wanaamua kujisahaulisha, alafu wapigwe nyingi, baadaye wanazikataa.
Kwa nataka useme kwamba hawajapigwa nyingi ndio wao wanaongea.
3-1. Hawakufungwa 3 pale. Kwenye ubao imesomeka ngapi? Sio 3-1. Sasa mnakataa nini? 3-1 wamepigwa. Kwenye ligi wamepigwa 2. Tena yule Diarra tuna bahati naye sana. Make katika mwaka huu 2023 keshachezea goli ngapi? 2023 keshachezea goli 6 yeye Diarra. Ngapi? 6. Mdaka mishale wewe ujue.
Unataka useme Diarra vipi sasa?
Mdaka mishale. Si engineer alimuita yule mdaka mishale? Sasa mimi nimseme vipi? Ni goalkeeper. Kwa hiyo Ali Salim amejiwekea rekodi ya peke yake. Na unapoweka rekodi kwenye dabi wewe unakuwa shujaa.
Salimu
Kama alivyoweka Abdalla Kibadeni. Kibadeni anaweka rekodi ile, mimi niko uwanjani ujue.
Unaangalia.
Naangalia.
Piga chuma tatu.
Anakula chuma tatu naangalia pale. Dunia Adonis hapa. Madale leo sije yukoje leo. Si umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu waga vinawekwa, rekodi hizi waga zinawekwa na Simba tu. Kama nilivyokuambia siku ile, Simba anakuaga na rekodi kubwa.
hata kung'oa viti pia useme.
Mbona nasikia kuna maneno huku nayasikia huku. Wananchi unasemaje?
Anasemaje?
Namkumbusha hata rekodi ya kung'oa viti pia waseme.
Sikia anavyokuambia huko.
Sasa nimkumbushe yeye. Labda ilikuwa bado mtoto. Wa kwanza kung'oa viti katika uwanja ule alikuwa Yanga. Yanga anacheza na Moro United mpaka basi la Moro United limepigwa mawe pale. Kabla ya mechi hiyo anayosema kung'oa viti. Sijui umenielewa? Yanga na Moro United, wakati huo Moro United yuko sawa sawa. Kaja kang'oa viti huyu. Ndio klabu ya kwanza kung'oa viti uwanja ule bado mpya. Kama hana habari kipindi hicho, sijui alikuwa bado yuko Tanga huko. Hajaja mjini. Si umenielewa? Kwa hiyo rekodi hizo huwaga zinawekwa na Simba, zile nzuri nzuri. Sio rekodi huyu za kutuchafua anazosema. Rekodi nzuri nzuri zote huwa anaweka Simba. Kwa sababu si hatukutoka kwenye mikono ya ovyo ovyo, sisi tumetoka kwenye mikono salama. Toka kipindi hicho tumetoka kwenye mikono salama. Sasa hawa hawana rekodi hizo. Wao rekodi zao watakupa rekodi za kukimbia mechi za nini? Wao ndio wa kwanza kukimbia mechi kabla ya sisi. Sisi tumekimbia mechi dakika ya 90, dakika kipindi cha pili. Wao hawakuja kabisa uwanjani. Waulize hawa. Tena klabu bingwa Afrika Mashariki hiyo ya vilabu. Hawakuja kabisa uwanjani. Wasema eti kiongozi wetu kakubaliana na kiongozi wao tusiende uwanjani. Kweli na kuingia akilini? Sisi tunaitaka mechi tuwaogope hawa? Kwa hiyo hawa ndio walivyo. Na ndio maana wanaitwa hawa.
Mbona anaitwa?
Ndio maana wanaitwa hawa. Kwa sababu kumbukumbu hawana.
Wananchi unasikia?
Nimemsikia, ni mzee wangu, amejaribu kuzungumza kwa muda mrefu, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya anachokizungumza hakieleweki.
Lakini sisi tunawaambia wazi, kama wameamua kumwajiri kocha wao, wamuamue tu kumwajiri angalau kwa miezi mitatu. Ukihesabu leo tarehe 15 mpaka miezi mitatu ijayo itakuwa ni mwezi wa 11.
Anakosea hesabu. Alikuja dirisha dogo, huyu anajisahaulisha. Hakuja msimu huu. Kaja dirisha dogo msimu uliopita. Yeye anasema tumwajiri kwa miezi mitatu.
Nimekwambia hivi, kuanzia sasa leo ni tarehe 15 na kuhesabia miezi mitatu mbele, kama kocha wa klabu ya Simba Robertinho akiendelea kuwa kocha mkuu, naomba uje hapa.
Yule sasa hivi ana miezi ana mwaka. Sio hilo tu. Huyu alituambia kuna muda ulikuja hapa, sijui kama ni wewe au nani, alisema kwamba baada ya baada ile Simba Day akaja huyu akazungumza hapa kwamba Simba kuanzia tarehe 13 wataanza kuwa Monchwale huyu. Sio, umenielewa? Sasa hivi yuko Monchwale nani? Sasa hivi nani yuko Monchwale? Maana alizungumza mechi ya Tanga ujue. Alafu mtoto anasahau ujue, huyu sijui kichwa chake kikoje. Wewe unakuwaga na matatizo gani unasahau sahau vitu unavyovizungumza? Yaani jana unazungumza hili, kesho unakataa ukilizungumza hilo.
Wananchi leo umepoa, umebanwa kila engo, unaona hapo?
Asipoe ana neno la kuzungumza, sio yeye tu, wote wamepoa.
Leo tarehe 15, hesabu miezi mitatu mbele, Robertinho akiendelea kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, njoo hapa.
Labda atakuwa yeye kocha mkuu.
Njoo hapa.
Unajua kwanza nimpongeze sana Dosa. Mdogo wangu ni mzungumzaji mzuri, ni mtu ambaye namuona na mwanga mkubwa kwenye football na namtakia heri sana huko aendako. Lakini nimwambie tu ndugu yangu Dosa, kuna muda mwingine apunguze porojo kwenye football.
Hey.
Leo huwezi kufikiria Simba kumuondoa mwalimu wao kwa miezi miwili mitatu ijayo, mwalimu ambaye ametupa tournament ambaye miaka miwili tulikuwa hatuna, si ndio? Mwalimu ambaye nimezungumza hapo awali, toka aje ndani ya nchi kwenye mechi za ndani amepoteza mechi moja tena kombe la Azam Federation Cup. Nimwambie tu Dosa, hatujafikiria na wala hatutofikiria kumwacha mwalimu Robertinho. Simba tunamkubali na tunamwamini, na kikubwa tutaendelea kumuunga mkono. Kwa sababu gani? Simba kukosa mataji miaka miwili si jambo dogo brother, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limetumiza.
Ni aibu.
Lakini leo anakuja mwalimu huyu, anakuja kutupa tournament. Alafu mdogo wangu hapa Dosa anasema akifika miezi mitatu uje hapa. Kwanza unatakiwa umuulize uje ufate nini? Maana yake au unapokuja kazini kwako au uje ufate nini? Yeye anatakiwa azungumze, anyoshe maneno. Hujajua kwako wewe Bato TV, hujajua kwako wewe Nyundo TV, kwamba mimi nitafanya 1 2 3. Sasa akishia uje tu, si utakuja kufanya kazi Nyundo? Si utakuja kufanya kazi Bato? Huyu anatakiwa aseme, na kama mkweli akiweka ahadi yoyote huyu ndani ya miezi mitatu, mimi naweka simu yangu hii, wewe mwandishi utakuwa ushahidi, bebe kabisa.
Na mimi namuongeza hii.
Simu mbili.
Mimi nataka ngoja tuwekee ahadi hapa, tuwekee ahadi. Mtu tupe ahadi.
Na mimi naongeza hii.
Tupe ahadi. Simu hizi hapa.
Aweke ahadi, simu hizo hapo. Na zote zenye akili.
Mimi siwezi nikaweka ahadi kutokana kwa mambo ya kiimani zetu, lakini tunaendelea kusema wazi na kuhakikishia tena, kocha mkuu wa klabu ya Simba akiendelea kuwa kocha mkuu ndani ya miezi mitatu ijayo kwa mpira ule, njoo hapa. Alafu hapo ndo utajua tumekuitia kwa ajili gani.
Afate nini?
Si ndio tumemuita?
Afate nini?
Atakuja kujua hapo atakapofika.
Sasa hiyo sasa sio ahadi.
Si umeelewa?
Sasa kwa mpira ule wakati mimi nishachukua tournament kwa mpira upi sasa? Huko tunakokwenda kwenye ligi hatuna tournament ya piga nikupige uchukue ubingwa, hakuna.
Kwa huko Amerika.
Huko pointi. Si umenielewa? Sasa kwenye pointi mtu afukuzwe. Wewe nakuuliza, yeye kakosa tournament kule Tanga, atafukuzwa yule kocha? Ila ataendelea. Sasa mimi kwenye tournament nimechukua. Kachukua Robertinho. Kwenye pointi huko anaondokaje? Si mpaka mwisho wa mzunguko. Mzunguko ukifika, kama ikionekana kwamba kaboronga, ndo anaambiwa hapa tupishe. Si umenielewa?
Naona anajiweka mwenyewe. Anasema kama akionekana kaboronga tutamwambia aondoke.
Sio miezi mitatu sasa, sio miezi mitatu.
Sasa nakwambia hivi, Robertinho tunasema wazi, akiendelea kwa mpira wake ule miezi mitatu kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, njoo hapa.
Sio miezi mitatu sasa kama unavyosema wewe.
Si hatuwezi tukazungumza sana hapa kujaza media.
Au mtu msikize mwananchi mwingine. Unasemaje ndugu yangu?
Kwanza mimi sio mwananchi, mimi Msimbazi mnyama kabisa. Nataka nimjibu kauli yake.
Makocha wengi wanaajiriwa alafu wanafukuzwa. Kwa hiyo akiondoka ni kawaida. Makocha wangapi wameondoka kwenye hii dunia hapa, kwenye hizi klabu zote duniani? Si wengi tu. Kwa hiyo akiondoka ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo asituletee mambo yake sijui miezi mitatu, wakubaliane kwamba tumewapiga kwenye ngao, tumechukua ngao, watulie kimya. Hivi vitu vingine vinavyokuja kuja hizo ni kelele tu. Yashatokea tayari. Wewe ushapigwa, tulia, kaa pembeni, subiria mechi zinazofuata. Jipange, njoo tucheze tena mara ya pili. Oh, sijui alicheza vibaya, umecheza vizuri, wewe ndio umecheza vizuri, lakini mwisho wa siku imekuwaje? Hamna goli, hamna nini. Shot on target moja na mimi moja. Wewe ulicheza vizuri, shot on target moja na mimi moja. Goli zote zile offside. Ukisema tumebebwa na wao wenyewe wamebebwa vile, tuna penalty ya Kibu. Nani Mwamnyeto alishika mpira. Incidents kibao za kidwanzi zilizotokea za kumlaumu refa. Wewe mmebebwa. Na ninyi mbona mlibebwa? Ina maana mechi tukaishi toka dakika 90 za mwanzo. Umeshafahamu? Kwa hiyo vitu vingine vinavyoendelea endelea, sijui wamebebwa sijui nini. Hivyo kwa mtu wa mpira ndio kae pembeni kwanza, kausha, subiria kwenye msimu tunaendelea humo ndani, tutajuana huko mbele ya safari. Umeona? Ehe, uwanja ule pale kwa Mkapa, uwanja ule pale tutakuja kukutana pale Novemba 5 tunakutana tena pale. Tuone itakuwaje kama tulibebwa au walibebwa wao. Umeshafahamu? Kwa hiyo mpira si unaonekana? Tuwasubirie tuwaone.
Wasubirie tu hao. Bro Kisugu, neno la mwisho la kumalizia kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Mtibwa Sugar.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, ngao ya hisani tumeshachukua na meshaisha. Tunakwenda Alhamisi kuanza ligi dhidi ya Mtibwa Sugar. Najua ligi ni marathon. Ligi ni mbio ndefu. Kimsingi sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba ni kwenda kukamilisha pati yetu ya katika klabu ya Simba. Pati yetu kubwa kuhakikisha tunabaki kwenye dua, tunabaki kwenye sala, tunahakikisha tunaenda kutoa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio zaidi. Na niwaambie tu, iwe isiwe, watake wasitake, wanune wacheke, usiku mchana, inyeshe litoke jua, Simba Sports 23-24 ni bingwa wa NBC.
Simba Sports ni bingwa wa NBC. Mwananchi ana neno. Nataka nimalize lakini mwananchi ana neno, nataka amalizie yeye. Ndugu yangu malizia.
Nimefurahi mtabiri wao amesema. Maana huwa anaishi kitabiri. Lakini tuache na maisha yao ya kutabiri. Tunaambia mashabiki wa klabu ya Yanga, wadau pamoja na wanachama, tunaanza kampeni zetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutacheza Jumapili katika uwanja wa Chamazi. Kesho Jumatano tutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Nyundo TV, Bato TV. Tutakuja pale kuwapa update za kila kitu kuhusu mchezo wetu wa Jumapili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Focus yetu ni kucheza ligi klabu bingwa makundi, lakini bado tunaona tuna mwanga mkubwa wa kucheza tena fainali ya CAF Champions League. Hapa tutabaki katika kuungana matawi, wanachama pamoja na viongozi ili kufanikisha azma yetu hii. Tuwaambie watuunge mkono, tuwaambie wawe karibu na sisi. Raha ndo zinaenda kuanza.
Raha zinaenda kwa
Raha ndo tunaanza kuzianza Jumapili, Mungu akijalia, insha Allah. Asante sana. Au achana nayo.
Na mimi nimemaliza.
Maliza. Funga. Funga. Funga.
mzee Mtitu, mzee mwananchi
Funga. Funga. Ngoja. Ngoja basi.
mzee, malizia mzee.
Kwanza huyu kijana kumbukumbu hana.
Huyu anaongea sana.
Wao hawachezi Jumapili hiyo klabu bingwa Afrika.
Kwa kumbukumbu zimekata.
Alafu hawachezi Chamazi. Sijui umenielewa. Mechi yao ya kwanza wanakwenda kucheza Djibouti. Yeye ana akili, wewe unamwona huyu mtu wa mpira?
Basi tunacheza Jumapili. Huyu hajui.
Hata mechi zote wanacheza hapa Jumapili.
Ni Jumapili.
Kesho kutwa wanatakiwa tarehe 23 wanatakiwa wacheze na KMC.
Tarehe 24 tunacheza na KMC.
Sijui umenielewa. Tarehe 24 siku gani?
Tarehe 20 Jumapili. Bwana amepoteza kumbukumbu.
Sasa klabu bingwa Afrika, wewe klabu bingwa Afrika ushawahi kusikia inachezwa mechi zote zinachezwa hapo hapo?
Nenda. Oya. Amepoteza kumbukumbu, nenda.
Klabu bingwa Afrika ushawahi kusikia zinachezwa mechi zote hapo hapo? Ushawahi kusikia? Ina maana kwamba mechi zote zikichezwa hapo hapo hakuna klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hawa wanakwenda kucheza labda Sijui bonanza tuseme, hakuna kitu hicho. Sisi tutakapocheza wewe utasikia. Sisi tutakapocheza klabu bingwa Afrika tutakwenda ugenini, tutarudi nyumbani. Ama tutacheza nyumbani, tutakwenda ugenini. Ndio klabu bingwa Afrika. Wewe unacheza hapo hapo, alafu unajitapa kwamba eti unacheza klabu bingwa Afrika hapo hapo mechi zote.
Mechi zote nyumbani.
Mechi zote hapo hapo kwako. Wewe unacheza hatua za awali. Hamna mechi hapo.
Bwana nyinyi ndio funga.
Alafu hiyo ligi ya mabingwa Afrika bado hapo. Anayesema kwamba eti wanacheza ligi ya mabingwa Afrika bado hapo.
Wanacheza ligi gani?
Mechi za awali.
Za ligi gani?
Mechi za awali.
Za klabu bingwa Afrika.
Sasa hebu amuongea nini?
Sio ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa inaanza baada ya wao sasa kutolewa. Ndio inaanza ligi ya mabingwa.
Bwana, ni mashabiki wa soka nilikuwa nikizungumza nao hapa maeneo ya station, moja kati ya kijiwe kikubwa kweli kweli cha watu wa mpira. Tumezungumza vitu vingi zaidi.